Bwana kufaa bwana, kuna mambo nasema bwana, watu wanaongea uongo kwamba Ahmed Ally kasema uongo, kaiongopea nchi. Na kwa status ya Simba inaenda kucheza Super League, afisa habari anaongopeaje nchi? Amesema Gift Fred hajaitwa timu ya taifa Uganda. Lakini wale mchezaji wao amesema ameitwa. Jana tulikuwa pale Salamanda. Ally Kamwe kaithibitishia dunia kwamba Gift aliitwa. Na posti imefutwa Ahmed Ally, inasemekana ile ya kwanza. Ahmed Ally akasema mimi haiwezi kuwa na posti ya utopolo muda mrefu.
Shida kubwa nafikiri.
Sasa hebu hapa kuna kuongopea au ndo mnatusumbua tu vichwa vyetu sisi watu wa mpira.
Shida kubwa nafikiri afisa habari wa Yanga inaonekana hajui Kiingereza hakijui. Sasa ili maneno yake yawe sahihi, akasikilize Kiingereza alichoongea Micho kutoa taarifa juu ya yule mchezaji.
Kwa Gift Fred hajaitwa
Yupo? Wanakwenda AFCON yupo?
kwenye kikosi cha watu 23, hayupo.
Kaitwa kuitwa?
Taarifa ya Yanga anasema ameitwa.
Kama akaitwa yupo kwenye kikosi. Nyinyi Lokoma TV si waandishi?
Ndio.
Leteni uthibitisho kwamba yupo.
Kwenye kikosi cha watu 23 hayupo.
Basi ndio hajaitwa. Na ndio maana nikasema hivi, shida ya Ally Kamwe inaonekana Kiingereza kinamsumbua.
Lakini taarifa ya klabu ya Yanga imesema Khalid Aucho na Gift Fred
Sasa waandishi, nendeni mkachukue ile clip aliyoongea kocha wa The Clancy Micho. Sasa hivi amekuja kusoma anasema aliitwa kaumia. Kama kaumia mbona kwa Victor anavaa mazoezi? Nataka kudanganya hata si watu wazima bwana. Leo mnasema kaitwa, kikosi kinachokwenda kucheza na Niger yupo?
hayupo.
Wanakwenda wachezaji wangapi?
23 hayupo.
Huyo Gift yupo? Kaitwa kuitwa? Jibu. Shida nyinyi mnafika mahala msibalance story. Kuna muda mwingine sio story za kubalance. Timu ya taifa inavyoitwa, wachezaji wale sio pesa kusema imewekwa mfukoni. Wachezaji ni watu ambao wanaonekana wapi? Machoni. Swali la kuuliza katika wachezaji 23 wanaosafiri kwenda Niger, Gift yupo?
Hayupo.
Kwa hiyo kaitwa kuitwa?
Kwa maelekezo yako hajaitwa.
Sio kwa maelekezo yako mimi.
Kwa ninavyokusikia wewe hapa hajaitwa. Lakini kwa maelekezo ya Yanga ya Ahmed Ally ya Ally Kamwe jana anasema hivi, Gift
Nasema hivi, aniyetoa uthibitisho mchezaji huyu yuko katika timu ya taifa nani?
kocha timu ya taifa
Micho kasema yumo.
hayumo.
Maana yake kwamba Gift yaku nendeni mkaambia Ally Kamwe asiongopee dunia.
Hakuitwa.
Tuna vingi tutavijua, tutakuja kusema, tutakosa kusalimiana, tuache hayo mambo. Mpira ni urafiki. Simba na Yanga ni watani. Msitaki kusababisha sisi tuseme mengi. Hawa Yanga wamezoea kudanganya. Kuna watu wamevaa Victown pale mwaka mzima, hata picha nyinyi mmekatazwa kupigwa. Kweli sio kweli?
Kweli.
Sasa leo mbona hili mnashangaa nini?
Sio mimi sishangai. Lakini uongozi wa hiyo klabu unasema mchezaji wao aliitwa ndo akapata majeraha madogo.
Sasa wewe tumia akili yako.
Natumia.
Wao wanasema mchezaji kafanyaje?
Ameitwa timu ya taifa Uganda.
Kasome majina ya timu ya taifa Uganda, kama yumo thibitisha kwamba maneno ya Yanga ni kweli. Basi hakuitwa.
Hayumo kwenye wale 23. Wanasema katika kocha aliita wachezaji kama 30 hivi ila akague kague.
Ukishasema kama ndo hakuna umo.
Kama ndo hakuna.
Mchezaji wa taifa akaguliwi kama anakwenda kununua nyanya na bamia bwana. Wao wasikie walivyoitwa katika timu ya taifa, nani kachujwa? Jonas Gerald Mkude Nungunungu kaitwa. Kweli sio kweli?
Kweli.
Eh? Kaitwa kuitwa?
Kaitwa.
Sijui nani yule Jobu kaitwa kuitwa?
Kaitwa.
Mchezaji wa timu ya taifa anachekechwa kama unga.
Sasa aliumia. Bila muondoe kwenye kikosi.
Hayuko mchezaji atakayeitwa katika taifa la Uganda, hata kwenye timu yake anayochezea anakaa benchi. Waganda kwenye football wamenyoka hivi. Timu ya taifa ya Uganda ukienda kuangalia programu yao, Waganda wana zaidi ya timu 3 mpaka 4.
Labda alikuwa kwenye timu nyingine sasa.
Sio umeona vizuri? Kwa hiyo mfumo wao wa kuitwa, kuna wachezaji wanakaa standard, wanajua tukimkosa huyu tutatembea na huyu, tukimkosa huyu tutatembea na huyu. Nendeni mkamfunze Kiingereza mdogo wenu ajue. Bahati mbaya mimi simu sina, ningekupa hapa nani au nitakutumia mimi. Nikishakutumia clip ya Micho, alafu mtumieni mdogo wenu.
Unayo serious?
Nayo.
Hakikisha unanitumia ili nisome hicho Kiingereza.
Lakini Gift hajaishwa twa timu ya taifa ya Uganda, hayumo.
Kwa Ahmed Ally kudanganya.
Anasema anadanganya vipi msemaji mkubwa? Msemaji ambaye anasemea timu ambayo inacheza Super League Afrika nzima ziko timu 8 tu, msemaji ndio msemaji ambaye ndani ya wiki hii ameongea na vyombo vya habari zaidi ya 13 kutoka mataifa mbalimbali kwenye bara la Afrika.
Warere. 13.
13.
Watu kutaka kujua Simba ikoje na maandalizi yenu ukoje juu ya mashindano ya Super League. Afisa habari huyu anaweza kuwa muongo? Hawezi kudanganya. Kwanza tumpe heshima yake. Na afisa habari ambaye anajua lugha nyingi kuliko afisa habari nyingine yoyote kwenye nchi hii. Wewe kumuona juzi anagonga Kiarabu na Waarabu. Wakida sinina sarasa kharba khamsa sita anagonga vyombo.
Bwana Misaki ongeze neno. Huyu ni Kisugu. Kizuri ametoa ufafanuzi kuelekea kwenye swala la Ahmed Ally na Ally Kamwe. By the way, hao ni vijana wake wote na dogo zake. Kwa hiyo kuna sehemu utani wa Simba na Yanga unakuwepo, lakini maisha lazima yaendelee. Lakini pia amemtanabaisha kwamba ni afisa habari ambaye kafanya interview ama mahojiano na vyombo vikubwa zaidi ya 13 kuelekea Simba kuwa mfunguzi wa mashindano ya Super League. Amezungumza timu yetu ya taifa hapa, lakini pia ameizungumza pia Simba yake jinsi ambavyo anaiona kuelekea kwenye mashindano ya Super League. Mimi ni Isike Freddy El Capitano, nenda Instagram Isike_Freddy, lakini pia nenda pale Instagram mtafute Kisugu kule Mikoi.
Mikoi Kisugu. Mikoi Kisugu.
Bwana Mikoi Kisugu utampata pale Instagram, lakini pia Kisingo Grafa kama nilivyokuambia nenda Instagram utampata pia, lakini mwanangu Omai naye hapa. Mimi niseme moja tu kwamba ukinuna mdogo wangu uwe na sababu. Hapa mimi nazima gunzi.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine na miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.